Mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, karibu kwa wakati huu ambapo tunakupa kilichojiri katika uwanja wa Amani Complex kule Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, ambapo timu kadhaa ziliweza kualikwa kutoka nje ya nchi ikiwepo APR kutoka Rwanda kule kwa Kagame. Na hii ndiyo matokeo ambayo yameweza kutimilika. Dakika 90 na dakika 9 za nyongeza zikaweza kuhitimisha APR kuwafunga Yanga magoli matatu. Tunasema ni 3G ambayo kiukweli ilimnyima amani furaha kocha Gamondi, naye akaweza kusema baada ya mchezo kwamba APR umetuzidi uwezo, lakini pia ameweza kumtaja Aucho kuwa majeruhi na kumtaja Mkude. Nini ambacho pengine watazamaji walikisubiria? Watazamaji wengi walifikiria Yanga leo anafuzu kwenda nusu fainali. Rahasha, imekuwa ndivyo sivyo tena, ambapo magoli matatu yameweza kufungwa na wachezaji wa APR, huku Young African wakifunga goli moja tu katika kipindi cha kwanza. Na kocha wa APR akaweza kuzungumza madhaifu makubwa sana ambayo yalikuwa katika klabu ya Young African, hususan kwa wachezaji mabeki, midfielder, lakini pia maforward. Nini ambacho kimeweza kutokea hapo ni kivumbi na jasho ambacho ukitazama uso wa Ali Kamwe ulikuwa hauna furaha kabisa, na pia picha iliyomwonyesha Gamondi alikuwa pia hana furaha. Nini ambacho pengine mtazamaji wa Mashushi TV unaweza ukakizungumza hapo? Tuandikie kwenye upande wa comment nini ambacho pengine unaweza ukakizungumza kuhusu mchezo wa leo Young African dhidi ya APR. Hii ni Mashushi TV, endelea kuwa pamoja nasi. Lakini tukukumbushe, Mashushi TV ni sehemu pekee ambapo tunafunga mifumo ya kiulinzi, yaani CCTV camera, na tunakuunganishia kiganjani kwako kwa bei nafuu kabisa. Tunafunga kamera za kisasa kwenye majumba, kwenye ofisi, lakini pia store na sehemu mbalimbali viwandani, kuhakikisha ulinzi wako unakuwa imara kabisa. Lakini pia unakuwa unatazama kiganjani mwako popote ulipo duniani. Tupigie kwenye namba hiyo ili tuweze kukupa maelekezo zaidi ya kukushauri nini ufanye katika kudhibiti ulinzi wa kwako.